Ile kwamba unamtumikia Mungu haina maana umeshinda matatizo. Ile kwamba Mungu amekuja mtaani haina maana matatizo yameisha. Ile kwamba Mungu umekutana naye au anasema na wewe haina maana matatizo yameisha. Kwa sababu kama unaweza kupuuza ni sawa, lakini kuna mahali ambapo utafika sauti ya maisha inakuwa ni kubwa, inasikika kuliko sauti ya Mungu. Usiishie kumwamini Yesu peke yake, kwa sababu unaweza ukaishi maisha ambayo uko na Yesu lakini na wewe umechoka. Mahali popote ambapo Mungu anataka akusaidie, anataka akupe msaada, ni lazima ataruhusu Roho Mtakatifu aje kwenye maisha kwako. La sivyo ule msaada utakuwa ni wa muda. Yesu akikuponya na akaondoka, alafu Roho Mtakatifu hauna, kuna uwezekano mkubwa tatizo lile likarudi. Tatizo lile lile, pepo ni lile lile lililotoka, unakumbana nalo tena siku ya Jumapili bado lipo au lilirudi. Na Roho Mtakatifu sio wa wachungaji, Roho Mtakatifu sio wa mitume, Roho Mtakatifu sio wa manabii, Roho Mtakatifu sio wa watu wengine. Roho Mtakatifu ni kwa yeyote ambaye amempokea Yesu, amemwamini. Bwana Yesu asifiwe. La sivyo, kama hautapata, utaishi maisha ambayo utakuwa unategemea waliye naye.